Ukiona tatizo fulani au changamoto fulani, uwaga unaona kama wewe ni sehemu ya solution, ni sehemu ya majibu ya hiyo changamoto ambayo watu fulani wanakuwa wanapitia au ambayo vitu fulani vinakuwa vinapitia kwenye hiyo changamoto. Once utakapoweza kuwa na mzigo wa kuona kwamba wewe ni sehemu ya kutoa solution kulingana na changamoto fulani ambao watu wanakuwa wanapitia, jua kwamba hiyo pia ni sehemu ya assignment ya kwako, ni sehemu ya calling ya kwako ambao Mungu amekuwa ameweka ndani yako. Lakini angalizo, ukiona kwamba unataka ufanye kwa your own benefit, kwa faida yako binafsi, lazima ujiulize maswali. Inawezekana hiyo ni nia yako tu ya kutaka kujinufaisha wewe. Lakini kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya bila kutegemea kupata faida kwa watu, lakini ukatumia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako katika kutatua lile changamoto au ile changamoto ambao watu wanakuwa wamepitia au ambao watu wanakuwa wanakabiliana nayo, jua hiyo ni calling. Huo ni wito wako ambao inabidi uweze kuutumikia na uweze kuufanya. Lakini utautumikia na kufanya kwa namna gani? Huwezi ukautumikia kama nilivyosema, kama una hali ya selfishness, una hali ya ubinafsi. Wabongo wanasema unataka kupiga. Utafanya, linaweza likaenda, lakini hutakuwa na satisfaction ndani. Utakuwa hujaishi. Ndio wale ambao Mungu anasema kwamba Yesu Kristo amesema kwamba siku hiyo watu wengi watakuja, watasema, "Bwana, Bwana, mimi nilitoa pepo kwa jina lako, nilifanya hiki kwa jina lako." Atasemaje? "Ondokeni kwangu, mimi siwajui enyi wafanyao maovu." Kwa sababu nyie mlikuwa ni kama wachungaji ambao mnataka wachungaji wa mishahara, hamkuwa tayari kuweza kuzilisha kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pale changamoto inapotokea, lazima uweze kuondoa hali ya uselfish. Ukiona bado una uselfish ndani yako, inamaanisha bado ndani yako hujakutana na Mungu, bado hujajua Mungu anakuchukuliaje wewe, bado hujajua thamani yako machoni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lolote unalofanya lazima litoke ndani, hali ya moyo wako iwe clear ili uweze kuweza kujua namna gani solution inatoka kulingana na lile swala ambao unakuta kabisa linakuumiza ndani, ambalo unaona kabisa hapa kinaweza kafanyika hiki, hapa kinaweza kafanyika hiki. Kwa ukizidi kurenew mind, ukazidi kupata maarifa ya neno la Mungu, Mungu yeye kwa kuwa ni mwema na anajua haja ya moyo wako ni ipi, na haja ya moyo wako inakuwa haina selfishness ndani, kwa Mungu atakujaziliza wewe. Wewe utakuwa ni sehemu ya solution ya wale watu. Kwa kama wewe utakuwa sehemu ya solution, Biblia inasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na hivyo vingine wote nini mtazidishiwa. Pale wewe unapokuwa sehemu ya solution kwa watu, inamaanisha mambo mengineyo yote Mungu atafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope kwa lolote, lakini pale utakapoona kwamba wewe una mchango katika kutatua jambo fulani, bila selfishness, bila hali ya ubinafsi ya kutaka kujinufaisha wewe kama wewe, ile itakuwa ni jambo zuri na ni jambo la heri ambalo ukilifanya utaona matunda yake. Usikatishwe tamaa na mtu, jua una thamani sana machoni pa Mungu, na Mungu ndiye anayejua mwenendo wa maisha yako. Na mwenendo wa maisha yetu sisi wote watoka kwa nani? Watoka kwa Bwana. Hakuna ajuaye ila ni Mungu pekee. Tumkabidhi mioyo yetu ili macho yetu yafurahishwe na njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.